Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo inahusiana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. So tunafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Magufuli ameitendea nchi ya Tanzania mambo makubwa sana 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 sana, kwa sababu kumekuwa na maendeleo kwa muda mfupi sana, pato la nchi limeongezeka. Watu ambao mambo ambayo yalikuwa yanaenda ndivyo sivyo ameishazuiwa. Mafisadi wengi wametumbuliwa, watu katika sekta tofauti tofauti ambao walikuwa wachapi kazi wamepigwa chini. Na pia vile vile ukitazama madaraja na miundombinu, nazungumzia ukitazama hata mji wenyewe wa Dar es Salaam mambo yamesimama kweli kweli, elimu imekuwa ni bure, bila kusahau Tanzania imetoka katika uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati. So ni kitu kikubwa sana ambacho amefanya Mheshimiwa Magufuli, na Watanzania wengi sana wameliona hilo. Na ukiachana tu na kwamba kuliona hilo, vile vile ni kwamba Watanzania wengi pia wameumia sana baada ya Mheshimiwa Rais kufariki kipindi ametumia tu miaka 5 na kufanya mabadiliko hayo makubwa, lakini wakati tu anaanza awamu ya pili ndipo alipofariki dunia, ambapo ni kitu ambacho kimewaumiza Watanzania wengi sana na kujiuliza na kuachia maswali mengi kwamba kujiuliza kwamba je, angeendelea ingekuwaje kwa mitano mingine. Na lakini hata hivyo kwa sasa hivi tumeanza kuona pia mabadiliko au kazi inaendelea kama the way anavyosema yeye mwenyewe Mama Samia Suluhu, rais mpya kabisa wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasema kazi inaendelea, na kweli kazi tunaona inaendelea. So tunamwombea kheri ili mambo yaendelee kuwa vile vile kama the way alivyoacha Magufuli. So kuhusiana na Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, kwa yale yote hayo niliyokutajia aliyoyafanya na maendeleo aliyoyaleta na mabadiliko mengi ambayo ameyaleta katika nchi ya Tanzania, ni kwamba kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni, ambapo ni issue ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana. Hii ni baada ya kusambaa kwa habari ambayo inasemekana kwamba serikali imeombwa kuchapisha noti. Hii ni habari ambayo imetoka katika moja kati ya majarida makubwa tu ya magazeti hapa Tanzania, ya Nipashe Tanzania, ambapo wameandika kwamba serikali imeombwa kuchapisha noti zenye picha ya Dokta ya alikuwa Rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kumbukumbu ya kuenzi kazi nzuri aliyolifanyia taifa wakati wa uhai na uongozi wake. Hicho ndo kitu ambacho kilichoombwa kwamba serikali imeombwa kuchapishwa kwa noti ambazo zitakuwa na picha ya mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Yani kuwepo na noti ambazo zitakuwa na picha yake kama vile tunavyoona picha ya Nyerere katika noti ya shilingi 1000. So hizo habari zilikuwa zinasomeka hivi kwamba pia imeombwa kuchapisha noti zingine zenye picha ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ili iwe kumbukumbu yake ya kuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Ombi hilo lililoletwa juzi jijini Mbeya na kamati tendaji ya chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za kifedha na huduma na ushauri, yani inaitwa TUICO, wakati wa kuhitimisha siku 21 za maombolezo ya kitaifa ya kifo cha hayati Dr. Magufuli. So tunafahamu kabisa kwamba kwa tokea tupate msiba wa Tanzania kwa kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, Tanzania ilikuwa katika maombolezo ya takribani siku zisizozidi 21, na baada ya maombolezo hayo basi hii kamati imekuja na hilo wazo kama suggestion kwamba kuwepo na hayo mambo hayo mawili, kwamba zichapishwe noti ambazo zitakuwa zina sura ya Magufuli au picha ya Magufuli kwa yale ambayo ameyafanya, na ukizingatia ni rais wa pekee ambaye amefariki akiwa katika madaraka tokea Tanzania ipate uhuru. Na pia vile vile chapishwe pia katika noti nyingine pia iwepo sura ya Mama Samia Suluhu, kwa sababu naye pia ameingia katika historia ya Tanzania kwa tofauti kabisa, akiwa kama rais wa kwanza kabisa kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mwanamke. So ukiachana na hilo, pia vile vile habari ilikuwa inaendelea hivi. Mwenyekiti wa taasisi hiyo ya TUICO Yani nazungumzia taasisi ya kifedha na huduma na ushauri. Ni kwamba ya mkoa huo wa Mbeya, anaitwa Luka, mwenyekiti huyo anaitwa Luka Mwasimba. Alisema Dr. Magufuli katika uhai wake alifanya mambo makubwa ya maendeleo ambayo yanatakiwa kuwekwa kumbukumbu ili hata vizazi vijavyo vikumbuke. Alisema kamati hiyo inapendekeza picha yake iwekwe kwenye noti ya shilingi 5,000 kwa sababu ni miongoni mwa noti kubwa katika fedha za Kitanzania, huku akidai kuwa picha ya Samia alipendekeza iwekwe katika noti mpya kabisa ambazo hazijawahi kuchapishwa. Katika historia ya taifa letu hatujawahi kuwa na rais mwanamke, hivyo tunapendekeza picha yake ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iwekwe katika noti mpya kabisa ambazo tunapendekezwa ziwe za shilingi 20,000 au shilingi 6,000, alisema hivyo mwenyekiti wa taasisi hiyo ya TUICO ya mkoani Mbeya anayefahamika kwa jina la Luka Mwasimba. So hayo yalikuwa ni maoni yao, na hizi habari zimesambaa sana mitandaoni, hata huko Instagram ambapo watu wengi sana wameweka maoni yao baada ya posti hiyo kusambaa. Kuna maoni ya watu kuhusiana na hilo swala la noti zichapishwe na katika noti hizo kuwepo na picha ya Magufuli na pia vile vile kuwepo na noti mpya kabisa za shilingi 20,000 na 6,000 ambazo ziwe na picha ya Mama Samia Suluhu. So maoni ya watu tofauti tofauti, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa tofauti tofauti. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Dina Sheri amesema kwamba sura ya Magu kwenye pesa hapana, tupumzisheni kidogo ya Samia kwa sababu zipo wazi kabisa. Huyu hapa anaitwa Bongo Maudako amesema kwamba watu wa Mbeya wakisha shiba viazi bana. Huyu hapa mwingine anaitwa Barbie Vai amesema kwamba ndo pesa itakuwa ngumu kupatikana mara mbili. Huyu hapa anaitwa Delicious Cake amesema kwani yeye mwenyewe Mama Samia anasemaje? Huyu hapa anaitwa Drippy 60 amesema kwamba C alafu CAG awepo katika shilingi 50. Mr Misifa amesema msitafutie zambi. Huyu hapa anaitwa Official Kipira amesema kwamba ni mwanzo mzuri sana na pia serikali ipo sahihi, ila kwangu mimi ni vyema zaidi kama angeanza Mama Samia kwenye noti zetu, maana katika historia ya uongozi wa nchi yetu ya Tanzania yeye ndiye rais wa kwanza kabisa mwanamke ambaye hajawahi kutokea zaidi yake. Asante sana. Huyu hapa mtu mwingine anaitwa Bwakila amesema kwamba ngoja kwanza tutafakari hii ripoti ya CAG, maana kama kimeumana hivi. Huyu hapa anaitwa Ima Jaila amesema kwamba kwa nini tusiweke picha? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba wanyonge hapo vipi? Kuna mtu hapa anaitwa Official Zaj amesema kwamba isiwe chini ya buku 10 tafadhali. Huyu ameandika hivyo, yani kwamba iwapo kama hizo picha za Mheshimiwa Magufuli pamoja na Mama Samia ziwekwe katika noti ambazo sio chini ya noti za shilingi 10,000. So hayo ni maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo. Je, wewe unalizungumziaje swala hilo? Hebu weka maoni yako katika comment section, na pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwako tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.